Kila tarehe 15 Mei ya kila mwaka, Tanzania huungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya familia, ambapo maadhimisho ya mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu inayosema tukubali tofauti zetu kwenye familia, kuimarisha malezi ya watoto. Mkoa wa Kigoma umezindua maadhimisho ya wiki ya familia, ambapo katibu tawala wa mkoa wa Kigoma Hassan Rugwa akizindua maadhimisho hayo amesema kuwa mifarakano katika familia ina athari kubwa kwenye malezi na makuzi ya watoto.
Kwa majina anaitwa Hassan Rugwa, katibu tawala mkoa wa Kigoma kwa sasa, ambaye nami pamoja naungana nanyi kwenye uzinduzi wa siku hii leo, siku ya familia duniani, ambayo kilele leo tunazindua, lakini kilele chake tunategemea kitakuwa rasmi tarehe 15 ya mwezi huu wa 5. Aidha, kipekee kabisa naomba kutumia fursa hii pia kuendelea kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anazozifanya pamoja na mambo mengine katika kutoa msisitizo, lakini pia kuhakikisha kwamba anasimamia swala zima la ulinzi na ustawi wa familia katika nchi yetu. Taifa imara linaanzia kwenye familia imara. Jamii imara inaanzia kwenye familia imara. Kwa hiyo familia ndio msingi wa kila kitu. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, na mamlaka zetu pia zimekuwa zikitekeleza wajibu huo kwa ufasaha na ukaribu kabisa, wakiwemo wenzetu wa Jeshi la Polisi kwa kutumia madawati yao ya jinsia. Mifarakano katika familia ina athari kubwa kwenye malezi na makuzi ya watoto. Mathalani kwa upande wa Tanzania bara, katika kipindi cha Julai 2023 hadi kufikia Aprili mwaka 2024, jumla ya familia 14,500 zilitoa taarifa ofisi za ustawi wa jamii kuwa na migogoro katika ndoa na mahusiano ya wenza kutokana na sababu mbalimbali, na idadi hii ni kubwa, lakini hao ni wale tu ambao walitoa taarifa. Kwa hiyo tuendelee kuchukua hatua, tuendelee kutoa ushirikiano wakati mamlaka zetu zinafanya kazi kwa weledi kabisa kuona namna bora ya kuboresha, lakini sisi kama wasimamizi, kama watu wenye dhamana kwenye maeneo yetu, tuyachukulia hayo kama changamoto, lakini pia mamlaka zetu ziko kwenye hatua hizo za kwenye majadiliano ili kuweza kuboresha huduma hiyo. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya jamii tutekeleze wajibu wetu ili kuzirahisishia mamlaka zetu kutekeleza wajibu wake na kuweza kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Niwaombe tukaunganishe nguvu zetu ili kupeleka hamasa na elimu kuhusu masuala ya malezi kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla. Na baada ya kusema haya sasa, na naomba nitamke rasmi kwamba shughuli hii ya maadhimisho ya wiki ya siku ya familia duniani nimeizindua rasmi. Hivyo asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Msafiri ni afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Kigoma, ambapo amesema kuwa.
Na tumeunda vikundi kadhaa vya malezi ngazi ya chini ambavyo ni vya wazazi. Lakini baada ya hapo tunaona kwamba viongozi wa dini wamekuwa ni chachu kubwa katika eneo hili la kuhamasisha mabadiliko. Kwa katika mpango kazi huo bado tulitambua kwamba tushirikishe viongozi wa dini, lakini tushirikishe pia wazee wa mila au watu maarufu kule kwenye ngazi ya vijiji. Wazee hao tumewatambua, lakini tumejaribu kuungana nao kuwapa jumbe mbalimbali za kuhamasisha mabadiliko haya. Lakini pia kuna vikundi vya vinaitwa vikundi vya kama vya ngoma, vikundi vya kuhabarisha na kuelimisha vya ngoma vya chini kabisa vya wananchi wanaume kwa wanawake. Vikundi hivi pia tumevilenga kwa kutoa elimu, kwanza wajue ukatili upo, lakini wajue kwa nini malezi yaboreshwe. Kwa nini tunazungumza malezi sasa hivi? Mbona huko nyuma tulikuwa tuyazungumza? Kwa sababu mabadiliko ni mengi, tunahisi kwamba tuwakumbushe wazazi wajue watenge muda kukaa na watoto. Watenge muda kuhakikisha kwamba watoto wanasikilizwa. Lakini pia watoe mahitaji ya msingi kwa ajili ya watoto wa kiume na wa kike. Na katika jamii nyingine unakuta watoto wa kike pengine wamekuwa na changamoto kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa sababu hii yote tunaamini kwamba kupitia maadhimisho haya kuanzia leo tunapokwenda kuzindua kwenye halmashauri na vyombo vyetu vya habari, wadau wetu wa maendeleo, tutaongeza kasi katika hii wiki kwenye kati ya 15 mambo mengi yatakuwa yanazungumzwa, kama ni mashuleni, kama ni kwenye jamii, kama ni kwenye vya redio, tutakuwa tunatoa hamasa na elimu ya masuala mbalimbali ya malezi, kuhakikisha kwamba tofauti kama zipo kwenye ngazi ya familia basi zisifanye malezi yapungue, badala yake zitumie hizo tofauti kuimarisha malezi.
Katika kuboresha malezi ya watoto, elimu inaendelea kutolewa kwa kuratibu klabu za watoto mashuleni, ambapo idadi ya shule za msingi katika mkoa wa Kigoma ni 694 na idadi ya shule zenye klabu zikiwa 229 na idadi ya klabu katika shule za msingi zikiwa 707, huku idadi ya shule za sekondari zikiwa 201 na idadi ya shule za sekondari zenye klabu zikiwa 123 na idadi ya klabu katika shule za sekondari zikiwa 149. Justin Sorogo ni mchungaji ambaye ni mwenyekiti wa mahusiano ya kidini katika jumuiya ya makanisa ya Kikristo CCT katika wilaya ya Kigoma, ambapo amehudhuria katika uzinduzi huo na kusema kuwa.
Wakati huu tulionao ni wakati ulio salama kiasi kwa ajili ya malezi ya familia. Moja ya changamoto tulizonazo, watoto wetu wamechukua mila, wamechukua desturi ambazo zinakinzana na uhalisia wa mahala wanakoishi. Kwa mfano, watoto wetu wanaweza akakuwa kwa masaa marefu akaangalia TV, na vitu anavyofuatilia kwenye TV, kama mtu mzima hayupo, utamkuta anafuatilia vitu ambavyo ukiviona utashtuka na utaogopa. Na hii imekuwa hali ya kawaida wakati huu. Mzazi anaweza akaondoka akamwambia mtoto utaangalia TV narudi hivi baadaye. Lakini pia watoto wamekuwa na namna ya kuchezea simu kwa kiasi ambacho mtu mzima hawezi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.